Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama Dokezo Viwanjani, Takwimu Viwanjani pamoja na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Spurs sasa wameshinda michezo yao mingi ya Ligi Kuu Premier League dhidi ya Everton kuliko mpinzani mwingine yeyote walikutana naye, wakishinda michezo 30. Na Richarlison sasa amefunga magoli 4 kwenye michezo yake mitatu iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, ikiwa ni goli moja zaidi kuliko magoli aliyofunga katika michezo yake 40 iliyopita. Na Sean Dyche sasa rekodi yake imeendelea ya kutokushinda ugenini dhidi ya Spurs katika Premier League kwenye michezo 7, akidraw mchezo mmoja, akipoteza michezo 6, huku pia akishuhudia timu yake ikifunga magoli 3 na kuruhusu 17. Spurs wakizidi kuonyesha ushupavu mbele ya bwana Dyche. Vile vile kwenye mchezo wake wa kwanza kimsimu katika Premier League, Andre Gomes sasa ameukatisha msururu wake wa kwenda michezo 71 bila goli katika shindano hilo, akifunga goli kwa mara ya kwanza tangu mwezi Februari 2019 dhidi ya Wolves, akiwafungia goli hilo Everton kwenye kipigo chao dhidi ya Spurs. Pia baada ya draw ya 1-1 ya Liverpool na Arsenal, Arsenal walikaa kileleni mwa siku ya Krismasi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Premier League kwa mwaka wa pili mfululizo na kwa mara ya pili kufanya hivyo baada ya mwaka 1932 na mwaka 1933 wakifanya hivyo tena. Na Liverpool sasa imevuna pointi 19 kutoka ule upande wa kutaka kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Premier League msimu huu, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote, huku wakiwa wamepoteza mchezo mmoja tu wa ligi kuu msimu huu wa 2023-24 licha ya kutokea nyuma kwenye michezo 10, wakishinda michezo 5, wakidraw michezo 4, wakipoteza mchezo mmoja pale wanapotanguliwa kigoli. Na Liverpool imeshindwa kushinda michezo mfululizo ya Ligi Kuu Premier League pale dimbani Anfield kwa mara ya kwanza tangu Oktoba 2021 ambapo walidraw na Manchester City na Brighton, msimu huu wakizuiwa na Manchester United na Arsenal. Na baada ya kutoshinda mchezo wote, wakidraw mara mbili na kupoteza michezo 7 kati ya 9 Ligi Kuu Premier League waliotembelea dimba la Anfield kuanzia msimu wa 2013-14 hadi msimu wa 2021-22. Arsenal sasa wamedraw michezo yao yote miwili ya mwisho waliokwenda dimbani Anfield. Pia ndani ya dakika 4 beki Gabriel Magalhaes amefunga goli la mapema zaidi kwa Arsenal kwenye Premier League pale dimbani Anfield dhidi ya Liverpool, huku washika mtutu hao wakifunga goli la ufunguzi mchezo kwenye michezo yao mitatu mfululizo ya Premier League waliokutana na Liverpool, ikiwa ni kwa mara ya kwanza wanafanya hivyo. Na pia Mo Salah wa Liverpool alifunga goli lake la 10 kwenye Premier League dhidi ya Arsenal, inakuwa idadi yake kubwa kwa mpinzani mmoja. Pia Arsenal wanaungana na Manchester United na West Ham, nao wakiwa wahanga wa Salah akiwafunga magoli 10 kila mmoja. Pia Misri huyo sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 121 ya Premier League pale dimbani Anfield, akifunga magoli 88 na kupiga asisti 33. Inakuwa ni rekodi kwa mchezaji kwenye uwanja huo katika shindano hilo, akiiweka kando rekodi ya Steven Gerrard ya kuhusika kwenye magoli 120 akifunga magoli 69 na kupiga asisti 51. Na vile vile beki Trent Alexander-Arnold aliandikisha asisti yake ya 57 kwenye Premier League akijiunga katika orodha ya mabeki wenye asisti nyingi katika historia ya shindano hilo, akiwa pamoja na mchezaji mwenzake wa Liverpool Andy Robertson naye akiwa na 57, huku asisti zake 7 Bwana Arnold zimepatikana dhidi ya Arsenal, idadi yake ya juu dhidi ya mpinzani mmoja, huku kukiwa hakuna mchezaji mwingine yeyote katika historia ya Ligi Kuu Premier League aliyepiga asisti nyingi zaidi dhidi ya washika mtutu hao, akiungana na Steven Gerrard ambaye pia naye alipiga asisti 7 katika soka lake. Pia tangu msimu wake wa kwanza wa Ligi Kuu Premier League msimu wa 2020-21, beki wa Arsenal Gabriel Magalhaes sasa amefunga magoli mengi kwenye shindano hilo kuliko beki mwingine yeyote akifunga magoli 11. Na ni Almeria, Werder Bremen na Empoli ndio timu zilizopoteza michezo mingi katika zile ligi tano za juu barani Ulaya kuliko Chelsea kwa mwaka wa 2023. Na Chelsea imepoteza michezo minne mfululizo ya ugenini kwenye Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000 wakitaabishwa na Wolves majuma kadhaa yaliyopita. Na klabu ya Chelsea imepoteza nafasi 36 za ufungaji goli kati ya 57 kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, idadi ya juu kuliko mpinzani mwingine yeyote. Pia klabu ya Wolves imefanikiwa kufunga goli kwenye michezo 16 mfululizo ya ligi kuu Premier League dimba la Molineux kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1970. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri. Asanteni.